Habari za biashara na uchumi. Mwitikio wa wafanyabiashara katika kusambaza huduma za alama za mistari barcode waongezeka nchini. Katika habari za kimataifa, taarifa za kiintelijensia zabainisha waasi wa Kiislamu waliotimuliwa kaskazini mwa Mali wapo katika vilima vya mpakani na Algeria. Na katika habari za michezo na burudani, usaili wa wagombea wa uchaguzi mkuu wa TFF waanza jijini Dar es Salaam, na kiungo zamani wa England David Beckham asema usajili wake wa PSG.
Habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi na habari za kimataifa. Mtazamaji, kumbuka matangazo yetu pia yanapatikana katika DSTV channel namba 291. Tunaanza na habari kamili kwa upande wa habari za kitaifa. Kambi rasmi ya upinzani bungeni imesusia kikao cha tatu cha bunge na kutoka nje ya ukumbi kwa madai ya kutoridhishwa na mitaala ya elimu iliyowasilishwa na waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Dr. Shukuru Kawambwa. Kwa hatua hiyo, kambi ya upinzani inatarajia kupiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu endapo waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Dr. Kawambwa hatojiuzuru kwa madai ya kushindwa kuisimamia ipasavyo wizara hiyo. Taarifa zaidi na Faraji Mwagoa.
Katika kikao cha tatu cha bunge mjini Dodoma, Mbatia aliwasilisha hoja binafsi kuhusu udhaifu ulio katika sekta ya elimu nchini na kisha kuainisha baadhi ya matatizo yanayoipa nguvu hoja hiyo, likiwemo suala la mitaala. Hoja hiyo ilizua mvutano mkubwa kati ya wabunge na kiti cha spika, na katika hali ya kuzima moto huo, Dr. Kawambwa alilazimika kutoa ahadi ya kuleta nakala za mitaala katika kikao cha nne, lakini katika hali isiyotarajiwa akaonyesha rasimu ya mitaala na si mitaala rasmi. Hatua hiyo inawanyanyua vitini wabunge wa upinzani pamoja na baadhi ya wale wa chama tawala na kutokomea nje ya ukumbi wa bunge, ingawa katika kikao cha dharura ndani ya ukumbi wa Pius Msekwa wakabaki wa upinzani pekee. Mnadhimu mkuu wa kambi hiyo Tundu Lissu anatangaza maamuzi yake.
Watapeleka taarifa kwa mujibu wa kanuni za bunge hili la kumtaka Mheshimiwa Jumanne Shukuru Kawambwa ajiuzulu kwa kudanganya bunge kwa haya ambayo tumeyaeleza. Kama endapo hatajiuzulu, tutaitaka mamlaka yake ya uteuzi imfukuze kazi kwa kuitia aibu serikali, na kama mamlaka ya uteuzi haitakuwa tayari kumfukuza kazi, tutapeleka hoja bungeni ya kupiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu kwa sababu ya haya ambayo tumeyasema.
Kama vile haitoshi, kambi hiyo inadai kuwa haina imani na spika pamoja na naibu wake, hatua ambayo inapingwa vikali na naibu spika.
Tutapeleka hoja bungeni kwa lengo la kumwondoa spika na naibu spika madarakani kwa sababu ya kushindwa wazi kuendesha bunge kwa mujibu wa viapo vyao.
Chukueni Hansard zozote zile, muangalie idadi ya wabunge wote kwa uwiano wa vyama, alafu mtazame kama ni maswali ni wangapi ambao wamechangia, piga percentages, utaona kwamba upinzani wana lion's share, wana upendeleo mkubwa sana kuliko chama tawala.
Katika kikao hicho cha dharura, mtoa hoja anaweka bayana kwamba Dr. Kawambwa anapaswa kuwajibishwa kwa kuwa amekuwa akiwadanganya rais na waziri mkuu kuhusu uwepo wa mitaala nchini.
Na nimesema pale bungeni, rais ambaye ndiyo simbo ya taifa anaposimama nasema mitaala yetu ya elimu iko hivi na hivi na hivi, kumbe wanamdanganya. Waziri mkuu akiwa anaahirisha bunge mara kwa mara akizungumza, wanazungumzia mitaala ya elimu wakati mitaala hiyo haipo. Huyu waziri kwa nini analinda hao watendaji kiasi hicho kama yeye sio mmoja wa ufisadi wote ndani ya Wizara ya Elimu?
Mbunge wa jimbo la Vunjo Augustine Lyatonga Mrema anageuka mbogo na kuwataka Watanzania waseme sasa basi kwa kukataa nchi kuendeshwa.
Kwa hiyo naomba Watanzania waelewe, hatuwezi kukubali nchi hii kuendeshwa kienyeji. Bilioni 20 zimekwenda, hatujui fedha zile zimefanya nini. Umesikia Mheshimiwa Mbatia akisema amepigiwa simu kule Muleba Kusini, darasa la vijana 70 lina kitabu kimoja.
Wakati maazimio haya yakiendelea, kambi hiyo imesema itafanya kila lililo chini ya jua kwa mujibu wa sheria na kanuni za bunge ili hoja ya Mbatia ijadiliwe licha ya kuzimwa na kiti cha spika. Faraji Mwagoa, Star TV, Dodoma.
Matukio ya mauaji kutokana na imani za kishirikina yameanza tena wilayani Kaliua mkoani Tabora baada ya watu wawili kuuawa kikatili, akiwemo mlemavu wa ngozi albino aliyeuawa kwa kukatwa panga na kisha wauaji kuondoka na mkono wake wa kushoto. Taarifa zaidi na Sande Kabaye.
Katika tukio hili, mzee Zegabuyaga Mary anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 95 ameuawa kwa kukatwakatwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake na watu wawili wamejeruhiwa, wanaendelea na matibabu katika hospitali ya Kitete mkoani Tabora. Tukio hili la kuhuzunisha na kusikitisha limetokea katika kaya ya Bunzali Shinga baada ya watu wanne wasiofahamika wakiwa na bunduki aina ya gobore, mapanga na marungu kuvamia kaya hiyo kwa lengo la kumuua mtoto mlemavu wa ngozi albino Lugolola Bunzari ili kuchukua viungo vyake vya mwili. Watu hao pia wamemjeruhi Bunzari Shinga ambaye ni baba mzazi wa mtoto huyo kwa kumpiga risasi mguuni na kumkatakata mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake bibi wa mtoto huyo Dama Zegabugaya. Viongozi wa kijiji cha Kinondoni, kata ya Kanoge, tarafa ya Ulyankulu wanaelezea tukio hili.
Lakini hata hivyo nilienda eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, nilimkuta mzazi wake na yule aliyekuwa amepigwa risasi amefariki, lakini ilielekea amefariki kwa damu nyingi zilizokuwa zimemtoka baada ya kuwa amejeruhiwa, mkono wake wa kulia umekatwa zaidi ya mara tatu. Baada ya hapo niliendelea kufanya uchunguzi na hatimaye kwenda kumuona marehemu ambaye kwa bahati nzuri ni mtoto wa aliyepigwa risasi, ni albino, ameondolewa mkono wa kushoto ambao haukuonekana kabisa na ana jeraha kwenye paji lake la uso na mkono wa kushoto ule ule, na mkono wake wa kulia una jeraha.
Mkuu wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Tabora, mrakibu mwandamizi wa polisi Edward Bukombe amefika eneo la tukio na hapa anaelezea.
Kwa msiba huu na tukio hili baya kabisa ambalo linadhalilisha ubinadamu, linadhalilisha kabisa heshima pia ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa unyama wa kuchukua kiungo cha binadamu kwa imani ambazo yeye mwenyewe anazo, sijui ni imani zinampelekea wapi. Hilo tukio limetuchafua na halitakiwi matukio kama hayo yaendelee.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Anthony Luta amesema chanzo cha tukio hilo ni imani za kishirikina. Pia ametoa wito kwa raia wema kusaidiana na jeshi la polisi katika kuwabaini wauaji hao.
Chanzo cha tukio hili ni imani za kishirikina. Hadi sasa hivi hakuna mtuhumiwa aliyekamatwa, uchunguzi unaendelea. Eneo la tukio limeokotwa vipande vya vyuma ambavyo vinatumika katika magobole kama risasi, hivyo ikathibitisha kwamba silaha iliyotumika katika tukio hilo ni aina ya gobole.
Sunday Kabaye, Star TV.
Wakati huo tukielekea huko mkoani Kilimanjaro, mwandishi wetu Inos Masanja anatufahamisha kuwa polisi mkoani humo imefanikiwa kuwakamata na kuwatia mbaroni watu wawili kwa kosa la kufanya ujambazi katika maeneo mbalimbali.